Coach, mechi imemalizika na hatimaye tumepoteza kwa mabao 4-0. Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo huu mpaka kuweza kupoteza kwa idadi hiyo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama. Kiukweli tulikuja na plani yetu ya kufanya defensive in high press kwa sababu tulijua Yanga ni wazuri katika kufanya build up, lakini ilikuja nayo ikafeli kwa sababu walikuwa wanatoka na mpira. Tukaamua kuswitch plan kwa sababu pia tulitrain, tulikuwa tunafanya middle block. Baada ya kuona tunafanya middle block, walichokiamua Yanga kufanya ni attacking from the flank, lakini hii ndio ilikuja kutuhukumu kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wanachelewa kufanya majukumu pale tunapokuwa katika stage ya kufanya defensive strategy. Kwa yote kwa yote ni makosa ambayo tumeyafanya ndio yaliyotuhukumu katika hii mechi ya leo.
Ukiangalia mchezo ambavyo ulikuwa hii leo, wapinzani kwa maana walionekana kuwa bora kuna maeneo mengi tofauti tofauti kuliko na kikosi chetu ambavyo kilikuwa bora kwenye michezo iliyopita. Ugumu ni nini? Ni dabi, ni pressure dabi au nini ambacho kimechangia?
Kuna maigizo mapya ambayo tumeyaingiza. Kama unavyojua dirisha limefunguliwa juzi, kwa hiyo kuna kukopi na wale wenzao ambao waliokuwepo ndio kitu ambacho kilitukosti sana katika first half, lakini second half tumerudi vizuri na tulicheza vizuri. Lakini yote kwa yote, football ndio ilivyo. Football unapofanya makosa mwenzako anayahukumu. Kwa uzuri kwamba ligi inakwenda kwenye mapumziko, tutarudi katika viwanja vyetu vya mazoezi kutengeneza timu yetu. Tuna imani raundi ya pili tutarudi kuwa bora zaidi na kuweza kuingia katika hatua ya nne bora.
Sawa, plani ambazo zinafuata sasa mara baada ya mchezo huu kuisha leo.
Ni kuitengeneza timu. Unajua timu yetu sisi Simba Under 20 ni mpya, almost wachezaji wote waliocheza mwaka jana hawapo. Kwa wachezaji wengi ni wapya na wachezaji ambao tumewachukua kutoka under 17. Kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo tunahitaji muunganiko kwa muda mrefu. Tunahitaji kuwatengeneza vijana kwa muda mrefu ili kuweza kucompete katika round ya pili. Ukitofautisha na timu nyingine, ni wachezaji hao hao na miaka mitatu timu moja. Unajua katika mpira combination ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi na imani wiki tatu hizi ambazo tunazozipata kwa ajili ya dirisha dogo pamoja na raundi ya pili, tutaitengeneza timu yetu na tuna imani tutarudi vizuri katika raundi ya pili.